Karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kwa wale ambao wanafuatilia mambo ya sayari na jinsi ya kuweza kuzitumia sayari, basi siku ya leo nataka kuzungumzia siku ya Jumamosi na sayari yake. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo unaweza ukafanya mambo yafuatayo, kwa sababu Jumamosi huwa ni sayari inayohusika na mambo mabaya, isipokuwa kwenye wale wa nyota ya mbuzi. Wale watu wa nyota ya mbuzi na ndoo, siku ya Jumamosi kwao ni siku nzuri. Kwa hiyo siku ya Jumamosi kwa wale ambao wanataka kuanzisha mambo, wanatakiwa wawe makini, wale ambao sio siku yao nzuri kinyota. Wale ambao sio siku yao nzuri kinyota, unatakiwa ufanye mambo yafuatayo au unatakiwa usifanye mambo yafuatayo, kwa sababu nataka nikupe tu siri. Siku ya Jumamosi ina siri kubwa kwa watu ambao hawajui au wale ambao wanajua Jumamosi hata mahusiano huwa hawaanzishi. Jumamosi fanya mambo yafuatayo tu. Siku ya Jumamosi fanya mambo yafuatayo tu, kwa sababu Jumamosi ina nguvu ya kutenganisha wanandoa, kuharibu watu au kuharibu urafiki. Kwa wale ambao wanaweza kuanzisha urafiki, hutakiwi kutumia siku ya Jumamosi kuanzisha urafiki. Siku ya Jumamosi ina nguvu ya kupotezana kimaisha, au urafiki kuharibika. Siku ya Jumamosi ni siku ya kuharakisha majeshi vitani. Kwa wale ambao wanajua nguvu za sayari ya Zohal, ni watu ambao wanatumia kuharakisha majeshi vitani. Siku ya Jumamosi ni siku ya kukusanya zana za vita, na siku ya Jumamosi huvunja kitu au kitu kuvunjika. Kuvunjika sio kuvunja chombo tu, kuvunjika uhusiano, kuvunjika ndoa, kupata tatizo. Siku ya Jumamosi halitimii jambo zuri. Kwa wale wanaoanzisha jambo lako zuri, unaenda kununua gari, unaenda kununua kiwanja, unaenda kuanzisha biashara yako, usifungue siku ya Jumamosi ikiwa wewe nyota yako sio nyota ya mbuzi na ndoo. Na siku hii ukianzisha jambo lako halitimii, litaenda kwa muda mfupi, baadaye litakufa au litafifia, kwa sababu Jumamosi hufifisha jambo. Ni siku mbaya kuanzisha mahusiano au jambo lolote la heri lile, unatakiwa uwe makini sana kwa watu ambao walikuwa hawajui, kwa sababu siku hii husambaratisha vitu, haiunganishi vitu bali inasambaratisha. Usiende kulipa malipo yako uliokuwa unategemea kuenda kununua kitu kizuri. Usiende kununua kitu kikubwa chenye thamani ambacho kina kumbukumbu na maisha yako. Hiyo ni siku ya Jumamosi. Jumamosi ni siku ya kufanya ugomvi. Unapotaka kufanya jambo lako la maana, ikwepe Jumamosi. Ugomvi ukianza Jumamosi ni sawa na ugomvi umeanza Jumanne. Ugomvi ule huendelea au matatizo hayo huendelea. Ikiwa mtu atapata tatizo siku ya Jumamosi, basi tatizo lake litakuwa kubwa, litaendelea kuwa gumu au litaendelea kuwa mtihani kwa upande wake. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kufuatilia haya mambo ya sayari na nyota, usidharau, kwa sababu watu wengi wanajua sayari ya Zohali ina matatizo makubwa. Ndio maana hata nyota ikiingia katika sayari ya Zohali katika mzunguko wake, huwa mtu huyo hukumbana na matatizo mbalimbali. Hukumbana na matatizo mbalimbali, nyota yake hukumbana na vifungo, hukumbana na uzito wa mambo, hukumbana na kuharibika kwa mambo au kufukuzwa kazi au kupoteza kitu cha maana kilichokuwa mbele yake au kilichokuwa kinakuwa na uthamani kwake. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.